Yes, bana, hii ni time nyingine tena. Mimi naitwa Lanka na hii ni Jirani TV. Bana, kama mnakumbuka vizuri au kama mnafuatilia vizuri, msanii Harmonize siku za hivi karibuni aliposti kupitia Insta story yake na akaandika jinsi ambavyo anatamani kukutana na Pastor Tony Kapola kwa sababu yeye anaamini kuwa Waislamu na Wakristo wote tunamwamini Mungu mmoja, lakini pia tunamwabudu Mungu mmoja. Sasa leo ni siku ya Jumapili, as you know, leo ni siku ambayo Wakristo wote duniani wanaitumia siku hii kwa ajili ya kumsifu Mungu, kwa ajili ya kumuomba Mungu, lakini pia kwa ajili ya kumwabudu. Sasa msanii Harmonize leo ameenda ametimiza ndoto yake ya kukutana na Pastor Tony Kapola na wamezungumza vitu vingi sana kama ambavyo unaweza kutazama kwenye hizi video. Harmonize alishuka kwenye gari hapo, lakini pia baadaye Harmonize akaja akatupostia video akiwa anaombewa. Tazama hapo, Harmonize amepiga magoti na anaombewa na Pastor Tony Kapola. Kama ambavyo mnafahamu, Pastor Tony Kapola ni mmoja wa mapasta ambao wanafuatiliwa sana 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 na vijana, yani vijana walio wengi hawaambii kitu chochote kuhusiana na pasta huyu Kapola kumradhi. Na pasta huyu amekuwa akijipatia umaarufu mkubwa kwa mafunzo ambayo amekuwa akiyatoa. Yani ukienda sehemu yake ambayo amekuwa akihubiri, basi lazima utatoka na kitu, aidha wewe umejifunza kuhusiana na maisha au unakuwa umepata chakula cha roho. Jamaa kiukweli mafunzo yake kwenye kanisa lake huaga yanawaponya watu wengi sana. Hebu niambie hapo chini kama kwenye comment kama umesha kuenda kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola, lakini pia niambie ni vitu gani ambavyo vinakuvutia zaidi kwa mchungaji huyu kijana mtanashati. Kiukweli mimi nimemfuatilia kwa muda mrefu sana na nimefuatilia mafunzo yake, japo wanasema mti wenye matunda mengi ndio mti ambao huwa unapigwa mawe. Kama unakumbuka vizuri, siku za hivi karibuni naye Mange Kimambi alisema pasta huyu amechafua hali ya hewa na hali ya hewa yenyewe ilichafua. Unajua bwana, dondo vijana na nini wa Mbeya, wakawa anasema kuwa Pastor Tony Kapola anatembea na mfanyabiashara Nifa. Stories zikawa zimeenda, picha zikawa zinapostiwa, mara wako pamoja, unaelewa eh? Ni habari tu za kimbea, na of course kama ambavyo nimeweza kusema, mti wenye matunda mengi ndio ambao huo unapigwa mawe. Lakini pia jana alifanya interview na Salim Kikeke. Salim Kikeke naye hakutaka kuweka vitu moyoni, akamuuliza, bwana pasta, naambiwa umewahi kula kondoo wako. Pastor Tony Kapola akamjibu kwa kumtolea mfano, lakini pia akamuuliza una ushahidi? Kwa sababu mpaka useme hivyo nilikuwa namla kondoo wangu, basi na wewe ulikuwepo pale ukishuhudia jinsi ambavyo nikiwa namla. Hebu nipe evidence ikionyesha nikiwa namla huyo kondoo wangu. Basi Salim Kikeke akacheka cheka pale, mambo akaishia hapo. Lakini so far so good. Mimi na furaha sana kwa Harmonize. Unajua watu wamekuwa wakizungumza vibaya kuhusiana na dini zetu mbili, baadhi ya watu, si wote. Mwingine anakwambia mimi siwezi kwenda kanisani, mimi ni Muislamu siwezi kuingia kanisani. Lakini pia mwingine anakwambia mimi ni Mkristo siwezi kuingia kanisani. Lakini mimi imani yangu inaniambia kuwa Wakristo na Waislamu wote ni sawa, lakini pia kwa sababu Mungu tunamwamini Mungu mmoja, na Harmonize naye ameliprove hilo kwa mashabiki zake kuwa yeye ni Muislamu ndio, lakini ameweza kupiga magoti kwa Pastor Tony Kapola na akaombewa. Na unajua kabla ya kuombewa mchungaji lazima ajue nini ambacho unasumbuliwa nacho, lazima afahamu kitu gani ambacho kinakutatiza. Hivyo Harmonize nadhani pia alimdokeza Pastor Tony Kapola na kumwambia, bwana, mimi napitia 1 2 3, kuna vitu nikifanya bwana haviendi, mahusiano yangu yamekuwa yakivunjika, unaelewa. Na hisi Harmonize atakuwa amemwambia vitu kama hivyo Pastor Tony Kapola. Hebu tazama hapo Harmonize akiwa amepiga magoti, yaani unaona kabisa ni goti fulani hivi takatifu kanisani, nyumbani kwa Bwana, sema haleluya. Bana, hii video kiukweli mimi imenivutia sana. Hebu niambie hapo chini kwenye comment. Je, Harmonize amefanya kosa lolote kwenda kanisani na kupiga magoti? Najua kuna wale ndugu zangu Waislamu wale ambao I don't know, sitaki kuwaita vibaya, lakini wale Waislamu ambao waga wanawahi kujaji sana. Naamini kuna Waislamu wanaweza kumwataki kwenye mitandao kuwa Harmonize amekosea, wewe ni mtoto wa Kiislamu, hautakiwi kufanya hivyo, hutakiwi kupiga goti na vitu kama hivyo. Lakini pia naamini kuna Waislamu wengine watakuwa wamemsifu, lakini pia na kusema kwa sababu kama mimi ni actually mimi ni Mkristo na naamini nina uwezo wa kuingia msikitini na nikaswali vizuri tu, kwa sababu hawatanizuia Waislamu, kwa sababu wanaamini kuwa naenda kumuomba Allah subhanallah. Lakini pia kwa Wakristo hawawezi kumkataza Harmonize kuingia kanisani kwa sababu they believe anaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini pia mashabiki kama ambavyo unafahamu, Harmonize ana mashabiki wengi sana wa Kristo, Waislamu na hata ambao hawana dini. Hivyo wakiwa wanamuona, kwa wale ambao hawana dini wanatamani kuingia kwenye Kristo, basi watatamani kuingia kwenye Kristo kwa sababu Harmonize ameingia huko. Lakini pia kwa wale Waislamu, Harmonize huwa anaenda msikitini, waga na swali. Kwa wale Waislamu watasema okay, kwa kuwa msanii ambaye anampenda ni Muislamu, basi acha na mimi niwe Muislamu na niipende dini yangu. Hivyo Harmonize kwa hiki ambacho amekifanya, anaenda kuwa influence wale watu ambao walikuwa hawaendi kanisani au hawaamini kuwa kanisani wanaweza wakapata uponyaji. Wewe unasemaje? Hebu dondosha komenti yako hapo chini na utuambie chochote kuhusiana na posti hii ya msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava Harmonize. Ni sawa Harmonize ambaye ni Muislamu kwenda kanisani? Niambie hapo chini, lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mpaka baadaye, bye bye.